Hii inaingia. Mwiti sasa.
Ya niambie.
Mwiti, mambo.
Ya niambie. Poa sana.
Hii story ya Peter kuchora saba. Umesikia?
Malisafi, usiniletee mastori zako za ujinga, si pia unachoraga saba, hebu nishughulikatie simu. Hauna kazi ya kufanya na hiyo mapua yako. Kaka shuke watu huko hapo waweke saloon.
Aliza kuchora.
Mungu ukawapake Cutex kwa saloon. Kama una kazi ya kufanya, inanihusu nini mimi? Kata simu ama nikucharaze vibaya sana. Kata hiyo simu ama nikucharaze uone.
Yeah. So guys, and then I want to talk about this thing. Steve Nice, stop sponsoring stupidity. Steve Nice, ulikuwa ya rafiki ya Peter Kioi. Alibadilisha jina, oh sawa. Steve Nice ulikuwa ya Peter Kioi. Now you are the one sponsor Kate. So guys, sometimes when you are talking, please. Pia na siwezi nini? Acha nipigie huo Kate. Si kama nitapata hii namba hiyo Kate. So I have to wacha guys, follow hii account kama hujafollow, nataka kutoka nipigie Kate simu. Follow hii account. Kama hujafollow, follow, follow, nataka kuitoa. Hii ndio tutakuwa sasa nayo chai. Nataka kutoka nipige simu because niko na hii ya simu. Follow hii account, tukisuspendiwa tutakuwa naenda na live na hii account. Follow, follow, follow this account. Follow this account guys. Follow hii, follow hii, follow hii account iko hapa. Follow hii account iko hapo Malisafi. Follow, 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 follow hii account. Follow hii account, nataka kupigia Kate simu. Follow, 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 follow. Make sure you follow hii account. Account yangu imerudi saa hii, imagine. Nilissuspendiwa. So I want to be in account kama tano hivi. Follow this one, follow this one, follow this one. Follow, follow, follow this one, follow this account guys. Make sure you follow this account guys before you drop the drop. I don't want to drop it. Guys, follow, follow this one. Follow this one, follow this one. Follow, follow, follow. Hey, I love you, my people. Team Chai, Team Nyandusi. Follow this account tukisuspendiwa cause chai itataka kumwaga hapa. Tukisuspendiwa tunakuja kwa hii. Cause najua tunasuspendiwa. Mimi nimezoea kususpendiwa, I don't care. Follow hii. Hata imesuspend hii imerudi saa hii men. Remember kuna ile yangu backup bado imesuspendiwa. Follow this one. Follow, follow 500 people are follow guys. Almost we are going. Umejua TikTok ukifollow one person inakuja kwa two. So watu kama 500 ndio sasa 400 and something. Guys, follow this account, follow this account. Jabilo, usinifanyie hivyo. Watu waone wivu. Jabilo. Guys, follow this account. So Peter Kioi pia, mimi I can't support Kate na I can't support Peter Kioi. Peter Kioi, mimi nilijua Peter Kioi ni useless kutoka kitambo. That's what I know. Nilijua Peter Kioi is someone useless. Hiyo naye nilijua. But why you guys, why people don't respect nini Kinembe siku hizi? Yaani siku hizi watu wanatoa Kinembe bedroom wameweka kwa sitting room. Tukiachana tunaaibishana. That's what is here in TikTok. Tukiachana siku hizi tunaaibishana. What's going on on TikTok? What is that? Hii TikTok ni ya satani. Eh? TikTok ni ya satani. Wacha nipigie court. Kate. Guys, msa follow hii account, nataka kupigia Kate. Sijui kama atakuja. Usa follow hii account. Msa follow. Demu wa TikTok unataka nini? Nani? Demu wa TikTok, what do you want? What do you mean? Demu wa TikTok, hebu kuja unisalimie. Huyu ni yule ananyanduliwanga ile nini kwa live. Au yule dem. Huyu demu wa TikTok mgani? Huyu ni yule amependa sijui huyu.
Huyu ile demu wa TikTok mgani? Sasa
Poa sasa.
ni wewe.
Eh, ni mimi.
Ule broki broki yako bado yuko nayo?
Nataka unidate niwache nikuaibishe.
Mimi?
Eh, uko na mtu?
Ha?
Unajua mimi ukinidate Malisafi hiyo miwani unatoa, unaona kila kitu.
Mimi sioni kila kitu bali kama sasa sioni nitaona aje?
Ni venye saizi una mtu mzuri, ukipatana na mtu mzuri macho inafunguka.
Macho. Inafunguka ikaenda wapi?
Inaona kila kitu tu.
When huyu ndiye alisema ati sijui ako na bwana kwa Mjulus, lakini kwa ni yeye. Guys, ni huyu.
Ah, tuliachana, nataka wewe sasa.
Mimi.
Yeah.
Mimi unipe mileage, mimi nataka zero mileage. Hiyo mileage imechimbwa, mimi naenda nao wapi?
Eh, kama unataka zero mileage enda mochari.
Niende?
Uende kwa morgue.
Mimi nataka zero mileage. Uko na uko zero mileage?
Yeah, mimi ni zero mileage. Mimi nikikupea utasema nduru bwana.
Ati?
Nikikupea utasema nduru, utaitana.
Ndio nifinyie ipaja Mjulu usiende kiwaka moto. Leo yeye nikiwaka moto nikienda kuoga nasikia moto inawaka moto ni kama
Ah, si hivyo, si hivyo Malisafi, wacha madharau.
Sio madharau.
Eh, mi ni wife material wa Malisafi.
Eh.
Yeah, uko na mtu? Hebu tupange ndoa.
Eh?
Uko na mtu?
Ndoa na wewe?
Yeah.
Nijipate, eri nichukue Cindy.
Ah, ah, mi si mtu mbaya.
Eri nichukue septic tank. Usini wewe.
Hey, si utapotelea ndani.
Eh?
Si utapotelea ndani.
Eri nipotee kadoti itatekenya.
Ah, mi sinanga hiyo maneno nani Malisafi. Nipende tu tafadhali.
Eh. Guys, hebu follow Mali Safi, hiyo Mali Safi iko hapa juu. Mfollow hiyo Mali Safi.
Nipende tu. Alafu uache kukula kucha. We na unataka kuchora nane?
Demo wa Facebook hebu sijui kama wewe uko na nini, uko na experience ya chai?
Unataka kuchora tisa.
Hebu acha nikwambie watu saba watu wanachora aje?
Si unainama sana.
Mtu anainama alafu
Unainama unaanza kuzungusha miguu.
so Peter Kio inasikia hizi mbili inaingia kwa mkundu.
Eh, hizo hata ni kidogo, wengine ni teke.
Mmoja nilisikia hiyo kitu mchana mpaka nilikuwa naoga nikapima hii moja kama inaingia kwa yangu. Haikuwa inaingia, nilikuwa nasikia uchungu.
Najua hata ngumi iliingia, acha kujifanya.
Haikuingia.
Ngumi iliingia.
Hadi Peter amejua kuchora saba.
Anachora saba akijua mafi inamwagika. We,
Eh.
ya, watu unajifanya kidole hii kuingia. Danganya wajinga.
Haikuingia walai, moja peke yake.
Ngumi iliingia.
Eh? Eh?
Ngumi iliingia.
Lakini Kate, what
Ya, zile vitu anaongea hata zi make sense. Hebu mimi ni date nikuonyeshe.
how can mtu anakuchamba what you're doing alafu unachamba mamake?
Imagine hiyo si poa.
Mambo ya mamangu na TikTok inapatana aje?
Ya, hiyo ndio shida ya TikTokers, wako tu hivyo.
Eh. Guys, nataka mfollow hii account nipigie Kate.
Ya,
Kate sijui kama atapokea simu.
lakini TikTokers sijui nini inawasumbuanga.
Eh. Hebu acha nitoke.
Ya, wamesema ati ya kio inatoshana ya Alicia Kanini.
Hebu acha nipigie huo Kate. Kidogo tu mimi tu nipigie Kate. Ni Kate. Niko namba yake Kate. Kate. Kate Mwende. Guys, nyamazeni hapo. Sikie. Sijui kama atapokea. Sikie.
Oh, thank you Mama Nyari Rose.
Hello.
Sasa Kate, Kwani uko out?
Poa. Ah,
Uko out?
Ndo naenda kwa nyumba.
Ni mali safi. Mulimaliza issues.
Ai, siwezi. Unajua mi nilikuja nikaona, hebu nikifika hivi kwa nyumba nikupigie saa hii saa hii.
Eh. Aya, sawa.
Sawa.
Aya.
Huyu ana enjoy life.
Eh?
Ana enjoy life.
Anajoi life. Amesema hajafika home.
Wa, mimi siwezi taka ndoa ya TikTok. Kai,
Eh.
mtu aniaibishe hivyo. Ati ananukanga mafi, ati aogangi
Eh. Kwani nasikia imagine sasa ni hiyo mafi na alilamba.
ati walisema ati Peter mwenye alimuonyesha kuweka vidole kwa matako hakumuonyesha kuosha kwanza. Kai,
Ati mtu, hebu niambie.
walisema ati mwenye alimuonyesha kuweka vidole huko nyuma hakumuonyesha kuosha kwanza.
Eh. Umesikia alifika mpaka dem ya Chris Kirubi.
Ya ati juu Kate aliweka akatoka na kiroma.
Sasa hii Kiroma ilitoka aje? Gigidola, thank you so much. Kiroma. So Kiroma ndio sonde. Ama Kiroma ni gani?
Kiroma ni muro, muro chakula.
Muro. Eh?
Anasikia Kate alitoka na kiroma sahani mzima.
Wapi?
Si huko kwa vidole huko nyuma. Nasikia ali force Kate ati kuweka ulimi, Kate akasikia wa
Sonde.
ati hajaisikia hivyo.
Asikia harufu. Kata kafikiria ameingia kwa sewage.
Ati alisweat.
Eh. Thank you so much Gigidola.
Hajawahi sweat hivyo.
Gigidola, how are you? Eh.
Eh.
Eh? Ndiye anaweza kuvunja akidema Facebook ma TikTok we. So Kate.
Alafu alafu ati anakurananga.
Eh.
Ukusikia?
Ati?
Ati anaumananga. Hujasikia anaumanga watu.
Eh, na hiyo meno yake.
Eh, na venye ni tusharp.
Kwa nini unanipandisha hivi haraka?
We Son K, ukikuja hapa usiongee na English, wewe ulifanya account yangu isuspendiwe.
Hebu tafuta hata yangu zilissuspendiwa.
Ni
Eh, imerudi Monday.
tulisuspendiwa siku moja, imerudi leo.
Yangu imerudi Monday.
Umesikia history ya nini?
Eh, ni kubaya.
Ya Kioi.
Sasa tumeshindwa tutamtetea tukiwa pande gani?
Nasikia hizi vidole zote zinaingia kupita kundi ya Peter Kioi. Hizi mbili.
Hebu tafuta Coin Kores atakupa hii story vizuri.
Nani?
Coin Kores.
Coin Kores nani?
Coin ole Kores ule jamaa
Ah,
mtafute, yeye ndiye atakupatia hii story poa.
wamejuana na Peter.
Eh, wanajuana. Sasa Peter, kwa nini anafanya hivi?
Ah.
Kwa hivyo ile vitu yote kina nani Queen walikuwa wanasema ni ukweli.
Yaani ukweli nasikia na nini anapenda audiko na kuchokorwa nini? Peter Kioi nasikia anapenda kuchokorwa haga.
Sasa tutawatetea aje juu sasa ni story yake na MC Chris zimeingiana. Mo Saliva.
Ya, imeingiana kabisa. We, it's Cherry sema.
Eti ni joke.
Mali safi, mi nakutakanga.
Eh?
Mi nakutakanga mali safi.
Unanitaka?
Mm.
Uko wapi?
Niko Nairobi.
Unafanya kazi gani?
Nataka unipe kazi ya kuwa bibi yako.
Unafanya nini?
Saizi nanyonga na sura yako.
Nani alikwambia mimi nataka bibi? Eh?
Mali safi ni wangu, mali safi ni wangu.
Toka hapa. Element.
So huyu nani Kores ni nani?
Hujui hata
Koresi ni ule wa manywele ndefu.
Ah.
ule alikuwa Telegram juzi.
Aha.
Kwanza basi kama ni wa hiyo nani kuchora saba itabidi afundishwe kuosha.
Hi Nancy, how are you? Nancy, how are you? Long time Nancy.
Juu nani huu demu yake anasema sijui aliingiza, unajua tu kulala huku Amerika tukisikiza hii chai.
Nasikia aliingisa akatoka na sonde.
Hey, hey, Peter.
Hmm?
Ah, ah.
Aha. Ah, Nancy, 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 thank you, Nancy, lakini M-Pesa work better. Nancy my best, best, best. Nancy. Napenda M-Pesa work better. Hii sasa wanakukata pesa mingi na niko broke Nancy, jameni. Namba ndio hiyo, jina ni Victor Okoth Were. So okay, wewe siku hizi umenitupa. Nancy, thank you so much. Eh?
Sijakutupa, si ni Trump ametupanga hapa, hatuwezi recharge.
Nancy siku moja ni surprise tuta lion watu waone wivu. Nancy my best best. Siku hizi watu wanani surprise na lion na sio tu oh. So okay.
Eh,
So tuma kwa inbox.
uh-huh.
Namba ndio hii, si namba yangu ndio hii nani? Nancy ndio hii. 0704566689 hii iko hapa. Nani? So
Lakini si umefungua ukimtetea Kioi, Mbona umechange tena?
eh? Mimi siwezi tetea Kioi. Kitu Yesu alisema mimi nakulwa na kina mkunu. Kumbe yeye ndiye anachokora.
Comment section, hebu tafuteni Koino Lekores.
Juu natafuta data na, wacha tungoje Kate afike home. Akuja nipe full.
Eh, tafuta Koino Lekores.
Si Kate amesema nafika home.
Lakini hawasikizani na Peter, hiyo ndio ubaya.
Ah. Nani?
Huyu Koino Lekores Peter siku moja amemtukana, akamtukana akamwambia yeye ni shoga.
Aha.
Angalia sasa yeye tumeambiwa ni shoga.
Kumbe Peter pia anachokorwa na vile alinitusingi vibaya.
Eh, hata wewe alikutusi. Kwa nini mnatusi watu vitu mna
Alinitusi hata mimi aliniwekelea.
eh?
Mimi aliniwekelea, imagine.
I know wewe alikuwekelea.
Hi, Malisafi.
Hi Gigi Dola, how are you?
Good, I'm good, babe.
Hi Gigi,
Umesikia watu wanachora
Hi, my darling. How are you?
how are you doing?
saba huku.
I'm good. Demi wa TikTok, how are you?
Niko poa, uko aje?
I'm good. Malisafi, nimesikia hiyo story. Hebu ni mute nikaa hapa ni. Unajua story nimesikia, but nilisikia tu Keta akisema ati alivumilia matako ya Peter inanuka.
Eh.
So mimi sikusikia yote na nilikuwa niko busy.
So I think nini alikuwa afaa aishi kwa nyumba iko na pressure, apige matako ndio nini. Nasikia so, alafu so because alilamba nasikia mdomo ya Kate ilinuka one year. Kui hai.
Sijasikia hiyo.
Eh? Sinasikia nini aliweka Kate aliweka hizi Lucy hai.
Alafu akasema anaenda kwa gay clubs. Kwani kuna gay clubs Nairobi siku hizi?
Ya ziko mingi.
Na
Na vile Peter Kioi alinitusi.
Malisafi, mimi Malisafi babe, naweza kaa hapa juu.
kuna siku nani Mwiti alisema alimpata kwa gay club.
Nilikuwa nitakupigia Peter Kioi, hebu nyamazeni.
Ona babes, nikaa hapa juu, si ndio ni mute eh?
Wewe kaa tu, haina shida, wewe ni mtu wangu. Peter Kioi, wacha nipigie Peter Kioi.
Okay.
Gigi, tutatukanwa na Peter leo utashangaa.
Guys, nataka kupigia Peter Kioi. Shh.
So imagine mimi sijakuja kuongelea Peter, mimi nimekuja kwa bwana yangu.
The mobile subscriber cannot be reached.
Wacha nitafute namba ingine Peter Kioi, Peter Kioi. Nijaribu.
Mobile subscriber.
Kwani amefunga namba yote? Peter Kioi.
Haezi shika. Jana alikuwa anatetemeka hii chai ikimwagwa.
Na.
Peter alikuwa na ile mori ilimtoka.
Mobile subscriber cannot be reached.
Yaani ako off. Nilikuwa nataka kuambia mbona anachokorwa mkundu. Nilikuwa nataka kumload.
Nani Bazenga alimtumia 10,000 akaenda, si ya kumwambia watu hataki kusikia story leo.
Ya? Maybe amelewa.
Hey, my love. Kumbe unajua sister yangu
Mgani?
huyo Lucky.
Mbona
Hi, baby girl.
How are you doing?
huyu Lucky kuna wakati alinidanganya ananitumia kitu.
Ebu kidogo.
Kamele. Eh? Wewe Lucky unakumbuka kuna wakati ulinidanganyanga? Lucky. Lucky.
Amesema hebu kidogo.
Amesema hebu kidogo. Comment section, Gigi, that's my sister babe.
Wow, Lucky, how are you?
Guys, sasa Kate hajafika kwa nyumba. Na nilikuwa nataka Kate akuje nini?
How are you?
Guys, We,
Nice to see you.
My sister, how are you, my darling?
we Luaki, we kuna wakati ulinidanganya.
I'm good Osotwe.
Kore yote.
Umekuja kutetea Peter lakini Lucky
Ai, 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 ai. Tutajificha wapi? Ah, Peter amechoma.
Ati nachora saba.
Erogode doi.
Yeah?
Mami, kanungira bola no peyie alotu apayieu naton tenewueji.
We Luaki, we kuna siku ulinidanganya wewe.
Tene kibuku tene kabol.
Sawa inipuku nibol peyie alotu.
Unaongea na lugha gani?
Wanaongea Kimasai.
Mbona ulidanganya nani? President?
Ma, Presida, kwani mimi hata nishai kuja kwa platform kweli?
Ulikuja kwa live yangu ni kama mkozimi ya miezi ngapi? Kwani ulikuwa mlevi?
Ah, huyo akunywangi.
Ah, mimi sina.
Guys, follow my sister.
This is actually the first time nimepanda hapa na nijua my sister.
So ukipata first time tunaombaga. Yeah. Wacha nifanye nikufanyie introduction. Watu naomba tumia hata 3,000 hapo, wacha nikufollow kwanza.
Oh, wow. 3,000 sio ni kama ni shamba mzima pale kwetu.
Alafu?
3,000 si ni kama shamba mzima kwetu.
Ehe, hebu ngoja kidogo.
Eh,
Umemvunja mgongo. Na unajua Mwiti siku ile alisema huyo aliyeipata Peter akidance very suggestively huko kwa club ya wale watu mashoga.
Guys. Wacha nipigie Mwiti nini kutafuta chai.
Mwiti anajua hii story kabisa. Alafu jana huyu jamaa anasikiza story, sasa ile imefika pahali ya vidole kuwekwa kwa mkundu, akaanza kuweka mama huyu msichana kuongea. Pole sweetie Carol.
Wacha nipigie Mwiti.
Sorry, the mobile.
Na namba yao nitamtaja yote au wako out leo.
Kwani walibadilisha namba na hawajakuambia?
Hii inaingia. Mwiti sasa.
Hello. Ya niambie.
Mwiti.
Ya niambie.
Mambo.
Poa sana.
History ya Peter kuchora saba. Umesikia?
Malisafi, usiniletee mastori zako za ujinga, si pia unachoraga saba, hebu nikatie simu. Hauna kazi ya kufanya na hiyo mapua yako. Kaka shuke watu huko hapo waweke saloon.
Aliza kuchora.
Mungu ukawapake Cutex kwa saloon. Kama una kazi ya kufanya, inanihusu nini mimi? Kata simu ama nikucharaze vibaya sana. Kata hiyo simu ama nikucharaze uone.
Kwani hataki kunini? Hataki kutoa mwenzake.
Si maybe achorea. Si maybe Peter kia za mchorea saba. Vipi Peter kia inani tata.
Lakini sasa hii na nini? Nao hii inamaanisha kwa nini MC wanakuanga wamependana na Peter. Kuna kasiri wanafichanga.
Githaiga. Mambo.
Poa sana.
Kwani uko live?
Hapana, niko home, siko leo.
Tutacheza, tutaingia leo ama?
Saa ngapi tuingie?
Tuingia bi hata nini nataka kuingia.
Mimi niko tu home, hakuna shida.
Umejua kuna kitu hatuja analyze Githaiga.
Eh,
Si umejua umesikia chora saba.
Wa, sijasikia.
Peter Kioi nasikia anachapa soba. Peter alikuwa anamwekelea figures mbili inaingia.
Mbayo.
Hauna habari?
Sina habari, tutatupia udaku.
Aya, sawa. Ukiingia uniambie.
Ah, mimi nitaingia tu ni time, wewe ukitaka kunini. Sasa ni saa 5.
Eh.
Sawa, naacha niingia dakika 10.
Aya, sawa.
Githaiga atafurahia. Kwa hivyo hakuona hiyo live. Unajua hiyo live ilikaa sana. I think ilienda almost 10 hours.
Eh?
Hiyo live ilikuwa ya 10 hours.
Mimi nilikuwa wapi wakati hii chai ilikuwa?
Kwanza nani ndiye alianza? Demi yake ndiye alianza, akaanza tu polepole, akaanza kusema mimi si nyamazi, imebidi sasa nianze kuongea. Akaanza tu slowly, Na watu walikuwa na muwatch, watu karibu 400, hata watu walikuwa wanamtumia gift nini. Kakaanza kufunguka. Wacha aseme vitu.
Lakini Sonkei, umejua hii mkono mkundu ya wanaume ifaa ingie mkono moja.
Mkono ama kidole?
Kidole moja, ifaa ingie kidole moja. Ikiingia mbili lazima uchunguze huo wanaume. Nani alipanua huku?
Ikiingia mbili lazima ishaingia kitu already sometime.
Inafaa ifaa kitu imeingia.
So inaonekana huyu ni nani? Huyu ni shabiki, huyu mtu alikuwa ashafanya hii kitendo kitambo.
Pita namba yake haingii guys.
Lakini naye Kate, kwa nini anavuruta? Hakusema ametoa na kidole, alisema aliingiza ulimi akatoa mafi na ulimi.
Akapata inanuka mafi.
No, alisema alitoa mafi. Hey, hiyo live ilikuwa cringe, ilikuwa ai.
So na ngoja natafuta gidhaa nini, natafuta huo Peter Kioi na yake ni mteja yote.
Sahi haezi shika, wa mama wake jana walimtumia pesa.
Oh, amelewa.
Kumwambia pole. Lakini unaona tu vitu, mi ni kama nimeamini huyo madam.
Mwija nataka nikohost Githaiga ndio hii chai ikuwe tamu.
Akifika utatushukisha alafu mhost ndio mcheze game.
Ya, nataka nikohost Githaiga nisikie guys, tusikie chai. Ikuwe tamu guys. Faith Mungu mbele haya Sonke. Sasa Sonke siwetu ulikuwa na support Peter kitamu mazemu ulikuwa mazuri. Sijui ni what's happened?
Sasa unajua ile siku mara ya kwanza mlipolete hii chai, mimi sasa niliona hey, of course sikuwa najua yote. Unajua udem hakuongea kila kitu. Lakini sasa huyu msichana alipofunguka jana, ai, nikashindwa. Okay, hapa kuna kitu.
Kidogo tu.
So si eti nimemruka, ni ile tu sasa tumejua ukweli mahali iko.
Aki Peter Kioi tutakusavia chai. Peter tutakusavia chai. Peter Kioi tutakusavia. Lakini kila mtu ako na siku yake ya chai. Eh?
Eti we Soinke, ebu koma Kioi. Kwani ni mimi nimesema hii mambo, si ni demu yake?
Guys, guys, please. I don't want to hear that name Kolo on my life. I blocked this guy kitambo. I don't want that stupidity. So please, kindly give me a break. Ikisaka off me na kwanga hivyo. I don't want to hear the name Kolo on my comment section. That's the reason I mute those people. Hello. Hello. Yes. Poa. Sema. Eh? Sasa wewe unataka kusikizwa live hata kuna mtu anakusikia. Uko fikiri naweza kusikiza? Takataka Lundu Meru, go block confirm.
Nyinyi wanawake wenye mna nini Kioi? Kioi amenini. Kama umefuata Kioi miaka mingi, matusi zake zote ametukana wanaume mashoga. Hakuna mwanaume akipigana naye haiti shoga.
Yeah, hata mimi sitaki mara mashoga. Peter Kioi amenitusi soga since when? Kumbe yeye anafanya.
So, msijaribu kusema hizo vitu.
Peter Kioi alinitusi mbaya sana. Alisema sijui Kevo amefanya nini, sijui Kevo amefanya nini, hata Kevo sijui ni nani.
So leo
Eh?
Usi.
Eh?
Sitambua ameingizwa vidole kwa mkundu. That is abomination.
Hey, yeah, an abomination. That's against our culture.
Yeah.
Eh?
Vidole mbili.
Kama moja tafadhali, mbili. Alafu anasikia anasema ada, ada baby, ada, ada baby.
Eti hata akasema twende Anunue mafuta. Si alisema ataenda kununua gel?
Yeah. Ndio ingie smoothly.
Na alikuwa tusi Geoffrey, hakuna mwanaume yoyote mwenye huyo jamaa hajamtusi mkundu. Anakuliwa mkundu.
Yeah, yeye anatusi kila mtu.
Kwanza Geoffrey ameteseka sana, wish hata akuje kwa hii life asikize hiyo chai.
Hayuko online, nampigia Geoffrey hayuko. Nampigia kila mtu, watu wa chai wote.
Tafuta Kate tena uone kama amerudi tu kuachie akuongeleshe.
Guys, hebu share live na Kate.
Zimepita 10 minutes.
Guys, hebu mshare live na say Kate, Kate, share live na Kate.
Ameita kila mtu mkundu, na kama ni wanawake amewatukana matusi mbaya, malaya nini,
Wacha nikwambie, siku ya nyani kukufa,
miti zote huteleza,
hata miti alizoea kupanda haipandi.
haipandiki.
Eh. Lucy sema.
Leo ni siku yake, lazima tumvurute. Yeye amekuwa na free, amekuwa na free.
Sema Lucy. Poa.
Oh, Lucy Lucy.
Saseni Tony K sana.
Salimia watu kwa jumla.
Poa, salimia sote.
Saseni nyinyi wote.
Poa.
Huyu mtu kwanza, huyu mtu ni address pahali. Acha tu ninyamaze tu. Ana hali.
Alikuwa
Hakudhani siku yake itafika.
Alikuwa this umefanya nini?
Acha tu niache tu.
Eh?
Hey, mali safi, ni story kubwa.
Story kubwa, si tuambie sisi hapa ni chai free. What's happened? Eh?
Alafu kwani watu wanafanya je sex?
Kama una chai toka hapa.
Mwanamke unanyonyaje mwanaume mkundu?
Ha? Nashangaa.
Unanyonyaje mwanaume mkundu? Kwani ilifika aje hapo?
Nashangaa mwanamke Kate ulifika aje hapo?
Kama ni head unapeana hapo juu, unazunguka mpaka huko mpaka anakuambia achote saba, unafika aje huko?
Eh. Wewe Nyowino toka hizo kelele zako za nini za IC ya Gulf. Go.
Kate pia lazima umuulize alikuwa anafanya nini, kwa nini alikubali hadi akaambiwa aingize ulimi kwa mkundu.
Wo-
Mi sijaifika hiyo mapenzi.
Ya nashangaa ilikuwa ulevi.
Ai,
Maybe ni ulevi. Na mbona Kate ameamua mbona Kate ameamua kufunguka?
ama comment section mnafanyanga hivyo? Mi hata mi nimeshindwa juu amekawia,
Eh, huyu customer yangu, huyu client wangu amefunguka.
amefunguka juu ile wakati angekuwa amefunguka, but mbona leo ndiye ametokea? Ama ni juu umesikia Kioi amepata another girlfriend,
Eh? Aha.
ama ndio imemfanya afunguke?
Kioi ameshapata.
Eh, amepata dem lakini nimesikia hana nyumba.
Sasa Kioi ameishi wapi?
Sijui ako mahali na huyo Rotich wake, anaitwa Rotich, huyo maneja
Mali safi,
Eh.
wake.
mambo.
Poa sana Berry.
Sasa wacheni niwaambie kitu often hao watu wanaitaga watu majina inakuwaga ni hao wanajiongelea.
Aha. Aha. Oh, ehe.
Akishinda kusema oh, mkundu firimbi, mkundu whistle, huwa yajiongelea.
Mm.
These people shinda kila siku akiongea wewe, huyu huyu huyu, hiyo kitu huwa ni hao wenyewe wajizungumzia.
Uh, Aha.
Na just the other day hapa ko Mwiti alimuuliza, unashinda ukisema mambo ya matako yangu sijui imefanywa nini, ama ni wewe ndio unakulwaga matako?
Mm. Yeah.
Mnakumbuka Mwiti aliuliza hapa hapa kwako hapa.
Eh.
Now number two, hao watu wanakuwa na public display of affection kila siku ati oh my mpenzi wangu sijui nini, wanashinda huku lavidavi sijui nini. Wana shida kubwa sana kwa hayo mapenzi yao.
Mm.
So mtu anaongelea mtu, hiyo shida yeye ndio ako nayo. Number two, wanaonyeshana venye wanapendana, wako na shida nyingi kuliko everyone else.
Eh.
Nishamaliza hiyo story. Poleni, account yangu ingine imeenda, but niko salimia Sonke na kina Gigi na kina demu wa TikTok.
Demu wa TikTok pia anataka kuenda kuchukua, anataka kunichorea saba.
Tumesalimika Berry.
Lakini Baby Black, we unafikiria nini? Mbona watu wanadate wanakuja kuaibishana hapa?
Acha nikwambie mali safi, mimi mwenyewe nimejipata kwa
Mmoja Baby Black, we you know me kutoka kitambo.
Yeah,
Hata mimi nimeumauma hapa mpaka nimekuja kutusiwa hapa na mtu nimeuma. Mimi sikumjibu. Kwani kunyamaza tu, kusubuta kinyamaze tu.
true. Hapo ndakupatia 100%. Unaona sometimes wacha nitakwambia ukweli. Mimi mwenyewe nimejipata niko kwa hiyo trap na nilisemaga never again shall I date mwanamke ako na mdomo na huku. Kenye kifanyika unapata mtu anakudunga, mtu anashinda kuongea, so inabidi unatoka defend. Ushaona? Hiyo shida iko TikTok. Issue tu ni
But hata mimi nimekaa hii TikTok for long, means I never do that.
yeah, I know. Na we umeguzwa, si mimi mwenyewe nilipata story na but hujaiongea. Mimi nilikuwa naletewa but uongei, we unanyamazia kabisa.
Yeah, mimi ukikuja kunicharaza mimi nitanyamaza tu. Wacha nikwambie, once umeleta story na nikikujibu ndio itakuwa story. Mimi watu wanakuja why people guys, siku hizi si mu respect each other. Muki kama umedate imeshindwa kuwork, why don't you keep private?
Yeah, no, ni makosa, ni makosa sana. Ondokea quietly, toka tu na uende ukiendaga kabisa, na uache ni kama tu kuwahi kuwa hapo.
Umeona? Duma mimi hata one of my nini kwa TikTok is my gift sasa. Mungu alimsaidia, ameenda majuu, amejipanga, amekuja kugive because tuliachana in peace.
Yeah, we unaendaga polepole, unaendaga polepole, I know. Una polepole
Yeah, tuliachana in peace. Yani kila mtu alienda kivyake. Why is embarrassing each other on this app? Is this a must we embarrass each other?
kama ile ya leo nimesikia, hey, vitu nimesikia leo hiyo asubuhi. Ai, ai.
Unaweza fanya unajifanya sympathy na unataka tu nini? You are embarrassing yourself.
Unajua hata watu wanauliza, kuna some questions watu watauliza, sawa, sasa ndio unasema hizi, wewe ulikuwa unavumilia ukiwa na yeye, mbona hukujitoa huo wakati?
Ati nime nini mafi, unaingia na mafi unalamba mafi alafu kuja kutuambia hapa ati sijui nini alikuwa ananuka mafi. Kwani mbona watu hawajui kujipanguza? Umejua kitu mimi wafanyaga nani ni moja. Mimi huwa naenda choo once in a day. Umeona? Najiosha na nikisaingia nikisa kunia unaoga. Sasa mtu anakunia anaacha mafi kwa mkundu, ana mwanamke analamba hiyo mafi, mtu ananuka.
Kuna vitu unaona hapa guys, okay, so Kenya mimi nasemaga hivi, mi hata Kenya by the way, hata nyumba yangu yenye iko na budget, ukimaliza please, watu wanafaa wa embrace ile mambo ya Uislamu, jioshe mkundu na maji. We huko tulitolewa boxer yenye ilikuwa na mafi mafi ya yellow.
So mjaze problem ya Peter alikuwa anaenda kukunya kwa
Watu wajioshe mkundu na maji. Maji ndio mambo yote.
Peter Kioi alikuwa anaenda kukunywa akuwa mlevi. So umeona akiwa mlevi ako na haraka.
Panguza na tishu.
Sasa umeona ile mafi ya mwisho ile kadogo ile kwa nabaki kwa mkundu ya Peter.
Ni ukweli hapo ni nani, ni hygiene, hajui
No, no.
Ni hygiene.
kujipanguza.
Mimi nitatumia tishu na bado nitajiosha na maji. I've practiced that since childhood. Utaipata nijifunza hiyo kitu mpaka wa leo nikiwa mzima.
Unaona kenye Malisafi amesema hiyo kutumia choo na kuoga, that is actually hiyo ndio kitu watu wengi hufanya dunia mzima, because huwezi hara mara tatu kwa siku ama nini.
Watu wa learn kuosha mkundu na maji. Jipanguze na tishu kisha osha mkundu na maji. It's hygienic. Watu wa practice Uislamu venye Waislamu wanafanya, practice hiyo, utakuwa sawa.
Kama ehe, kama unajua nini yako vile wewe unatumianga choo haja kubwa, hiyo wakati ndo unaoga na ndo unamaliza hiyo mambo yote, unakuwa msafi. Lakini yenyewe kulingana na vile huyu jamaa anakunywanga, huenda anasawingi kujipanguza.
Ya, anasahau. Mbona sasa
Unajua ukikuwa mlevi sio rahisi ujiangalie.
Huoni Son K, Son K gift wake.
Alafu Kate sasa na hizo zake refu alipitisha tu hivi.
Huoni Son K, Son K gift wa Peter amefunguka leo.
Ah, hii nayo hii na it makes sense.
Funguka, funguka Kate, funguka Son K, funguka.
Son K funguka.
Funguka my customer.
Ati ulevi inafanya na saa. I give up.
Vijana ngoja Githaiga ingie live.
Na sasa Kate na hiyo kucha refu, sasa mafi ilisimama tu kwa hizo kucha zake,
Githaiga kwa
Na sanga kus lazima atumie mkundu. Si alisema alikuwa anatumia mkundu.
na aliingiza vidole mbili.
Mkono.
na hizo kucha za Kate refu.
Hakukubaki kidonda kwa duodenum.
Haya, mimi hiyo siku tu mwanaume ataniambia nimuingize kidole, namwacha hapo hapo.
Wewe definitely wewe ni sim tu, wewe ni shoga.
Mi nilisikia mambo ya kuchora saba. Jameni, watu wanachora saba huko nje.
Hebu kidogo.
We
Hebu kidogo guys. Kidogo nawatoa kidogo tu. Guys, nataka kujaribu.